Nimekuja hapa kwanza kabisa kwa niaba ya serikali ya Kenya kutangaza ya kwamba ule mpango ambao ulikuwa umeanzishwa hapa wa kuleta sub-county kamili hapa Galedyertu, mpango huo umekamilisha, na kutoka sasa hii sub-county yetu ya Galedyertu ni sub-county kamili. Kutoka sasa kuendelea mbele ni kumaanisha ya kwamba sio Deputy County Commissioner peke yake atakuwa hapa. Tunaleta hapa vile vile afisa mkuu wa sub-county wa kuandikisha vitambulisho vya watoto wetu. Vile vile tunaleta hapa afisa mkuu wa sub-county wa kuandikisha mambo ya watoto wetu, Registrar of Birth and Death. Tunaleta hapa vile vile afisa mkuu wa sub-county wa mambo ya walimu, TSC Director, Education Director. Tunaleta hapa afisa wa sub-county wa watoto, Children's Officer, afisa wa sub-county wa Social Services, afisa wa sub-county wa masuala ya akina mama na jinsia. Kwa hivyo kutoka sasa kwenda mbele, this is a fully fledged and operational sub-county. Vile vile kuanzia sasa kwenda mbele, wakati serikali ya Kenya inaajiri vijana wetu katika jeshi la taifa, katika jeshi la polisi wa kitaifa, katika idara zote za serikali kuu, ikiwemo walimu, ikiwemo afisa wa misitu, afisa wa idara zote za serikali, kutoka sasa hii hapa Galedyertu itakuwa recruitment center kama sub-county zingine katika jamhuri yetu ya Kenya. And therefore, going forward, the recruitment of all national government officers, Kenya Defence Forces, National Police Service, Kenya Forest Service, Kenya Wildlife Service, all departments, including the recruitment of teachers, all national government departments will henceforth use Galedyertu as the recruitment center for this sub-county. Hapa Wayu ndio vijana wetu watakuja kukimbia, ndio wapate kazi ya polisi, ndio wapate kazi kama afisa wa Kenya Prison na Kenya Forest Service na Kenya Wildlife Service, na hata walimu watakuwa wanaandikwa hapa. Nikiwa hapa vile vile niseme ya kwamba hapa, kwa sababu hii ni sub-county iliyochanga kabisa na iliyo mpya, hakuna ofisi mzuri za headquarters ya sub-county. Nataka nitangaze ya kwamba kutoka tarehe 1 mwezi ujao wa 10 tutaleta contractor wa kujenga sub-county headquarters yetu hapa hivi vizuri. Kwa hivyo sub-county tunaanza kuijenga kupitia wizara yetu ya usalama wa ndani na utawala wa taifa, ili hao maofficers wakikuja, TSC Director, Registrar of Persons, Civil Registrar, Youth Officer, Children Officer, Women Officer, wawe na ofisi za kutosha ambao watakuwa wanatumia. Kwa sasa hivi mahali DCC anakaa ilikuwa mahali ya chief, si ni kweli?
Sasa chief sijui ako kwa miti huko anafanya kazi, lazima tutafutie DCC ofisi mzuri ndio chief aendelee kuhudumia wananchi akiwa mahali mzuri.